Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umekutanisha timu ya soka ya Fenerbahce ya Uturuki dhidi ya Kasimpasa ya Uturuki, ambapo mchezo huo ulikuwa ni robo fainali ya lile kombe la Turkey Kupasi, ambapo kombe hili linafanana na kombe la Azam Federation Cup na linafanana na makombe yale ya FA. Tunaona kombe hili limeweza kuwakutanisha Fenerbahce dhidi ya Kasimpasa. Tumeweza kumshuhudia mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kupata nafasi ya kwanza katika kikosi cha Fenerbahce, ambapo kikosi hicho kinaongozwa na mwalimu Erol Bulut na Mbwana Samatta ameweza kupata nafasi ya kwanza. Jambo zuri ni kwamba Mbwana Samatta baada ya kupewa nafasi ya kwanza basi ameweza kupachika bao ambalo bao hilo lilipatikana katika dakika 51 likifungwa na Mbwana Ali Samatta na assist ikitoka kwa Kanal Rikin, na linakuwa bao la kwanza la Mbwana Ali Samatta katika mashindano haya makubwa. Tunaona kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta ameweza kutokea akiwa majeruhi, na kwa upande mwingine tunashuhudia aliweza kupata nafasi ya kuanzia benchi. Tunaona michezo miwili mitatu hivi yote tokea ametoka majeruhi, Mbwana Ali Samatta alikuwa akiingia kutokea benchi, na siku ya leo aliweza kupata nafasi ya kuaminika na mwalimu Erol na ameweza kupachika bao safi katika dakika ya 51 na kufanya mchezo huo kumalizika kwa goli 1-0, na tunaona kikosi cha Fenerbahce kimeweza kutinga hatua ya nusu fainali kwa bao la Mbwana Ali Samatta, mmoja kati ya wachezaji ambao wana nyota kubwa sana kule katika bara la Ulaya. Kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia mchezaji Mbwana Ali Samatta kwa sasa tokea amejiunga na Fenerbahce ana mabao matatu katika michezo yote aliyocheza, bila kusahau assist mbili ambazo zinamfanya kutamba katika bara la Ulaya. Na tunaona kwa upande mwingine Mbwana Ali Samatta ameweza kuisaidia Fenerbahce kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Kasimpasa, na tunaona wameweza kufuzu hatua inayofuatia ya nusu fainali. Kwa upande mwingine tutashuhudia game safi zikipigwa huko mbeleni, na tunaona Fenerbahce Mbwana Ali Samatta ameweza kuwavusha kuelekea hatua inayofuata. Kwa upande mwingine nyota ya Mtanzania Mbwana Ali Samatta inang'aa kila kukicha, kwa sababu tunamshuhudia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana bahati kubwa sana ya kuscore. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi suala la Mbwana Ali Samatta kujituma katika klabu ya Fenerbahce, kwa sababu ni mchezaji wa Kitanzania. Tuambie kwa upande wako wewe unamkubali Mbwana Ali Samatta kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.